Uhali gani mtazamaji wa Vido TV, karibu niweze kukujuza ama kukufahamisha zile taarifa ambazo zimetokea ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Genevieve, lakini usisahau kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Vido Media, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la Vido TV. Like, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi imethibitisha kifo cha mwanablog maarufu Vladlen Tatarsky aliyeuawa kwa bomu katika mgahawa mmoja mjini St. Petersburg. Tatarsky ambaye jina lake kamili ni Maxim Fomin aliyekuwa na zaidi ya wafuasi 560,000 katika mtandao wa kijamii wa Telegram na alikuwa mmoja wa wanablog maarufu zaidi wa vita ambao wameviunga mkono vita nchini Ukraine na wakati mwingine kukosoa uongozi wa jeshi la Urusi. Pia watu 25 wamejeruhiwa huku 19 kati yao wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini, ambapo hadi sasa bado haijabainika aliyehusika katika shambulizi hilo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi haijatoa lawama kwa yoyote kutokana na shambulizi hilo, lakini imeshangazwa na ukimya wa mataifa ya Magharibi ikisema jambo linaloonyesha unafiki, ukizingatia kuwa nchi hizo huwa mstari wa mbele kuhusiana na mambo yanayowahusu waandishi wa habari. Asante kwa kuichagua Vido TV, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote unatupata kwa jina la Vido Media, lakini usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Jina langu ni Genevieve.